Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nafasi yako uliipoteza wapi? Usilie tena. Ni somo zuri ambalo litakusaidia. Nafasi ni kitu muhimu sana. Ukipoteza nafasi, umetengeneza kilio katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, nafasi yako ulipoteza wapi? Usilie tena. Siku zote unapopoteza nafasi, maisha yako yanakuwa ni maisha ya mahangaiko, yanakuwa ni maisha ya kujitahidi sana, ni maisha yasiyo na utulivu wa moyo. Wana wa Israeli walijikuta wako Misri, mahali ambapo hawakutakiwa kuwa. Wana wa Israeli walipoteza nafasi. Kila mtu kuna nafasi ambayo Mungu amemwekea, na hiyo nafasi ndio inamfanya mtu aishi maisha ya neema ya Mungu, inamfanya aishi katika uhuru, aishi katika amani ya kweli, na ni mahali ambapo mtu ana uwezo wa kufanikiwa sana, sawa sawa na Mungu alivyomkusudia. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430. Kwa hiyo vizazi vinne viliishi Misri. Kizazi cha kwanza ndicho kilichoingia. Kwa hiyo kizazi cha pili, cha tatu na cha nne kilizaliwa kikiwa Misri. Kwa lugha nyepesi, waliishi nje ya nafasi ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni maisha ya mateso na kilio. Kile kitabu cha Matendo 7:34 Biblia inasema hivi: hakika nimeyaona mateso ya watu wangu huko Misri, nimesikia kilio chao cha uchungu, nami nimeshuka ili niwaokoe. Basi sasa njoo nami nitakutuma Misri. Sasa hapa ni Mungu alikuwa anaongea na Musa, anamwambia kwamba nimesikia kilio chao, nimesikia uchungu wao, nimeshuka sasa na kutuma wewe ili uwarudishe kwenye nafasi yao, wakae kwenye nafasi. Sijui kwa upande wako, pengine na wewe uko katika mateso na mahangaiko makubwa, na pengine tangu unazaliwa umeishi katika hali hiyo kwa muda mrefu. Mungu anasema ameshuka sasa, amesikia kilio chako na uchungu wako, na yuko tayari kukutoa mahali hapo. Mungu ni mwaminifu sana. Tutakwenda kuangalia kwa msaada wa Mungu maeneo ambayo wewe au mtu mwingine yeyote anaweza kupoteza nafasi au mahali alipopoteza nafasi. Kwa hiyo mazingira ya kwanza ambayo yanaweza kabisa mtu akajikuta amepoteza nafasi ni hii: wakati ukiwa tumboni mwa mama yako au wakati unapozaliwa. Kile kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka 23, tutasoma mistari michache. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakisema, yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi. Huyu ni Farao kapata taarifa kwamba habari ya kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa hiyo kilichomtia hofu Farao ni nafasi ya mtoto Yesu. Kwa hiyo akakusanya taarifa za kutosha ili aondoe nafasi ya Yesu. Kwa hiyo siku zote adui kinachomtia hofu kwenye maisha ya mtu ni nafasi ambayo mtu anayo. Kwa hiyo akifanikiwa kukutoa kwenye nafasi, shetani ana uwezo wa kucheza na wewe kwa namna yoyote anayotaka. Anaweza kukufanya vyovyote anavyotaka unapokuwa nje ya nafasi. Kwa hiyo vurugu yote wakati mtoto anazaliwa ni nafasi, ni nafasi, ni nafasi. Kwa hiyo unapita mahali popote pangumu, cheki kwanza namna ulivyozaliwa au baada ya kuzaliwa au ukiwa tumboni, ni mahali ambapo pana vita kubwa. Inawezekana kabisa ukiwa tumboni au baada ya kuzaliwa kuna maneno yalisemwa ambayo yalikuwa yanakuhamisha kutoka kwenye nafsi, na sasa kwa sababu ya hayo maneno, sasa unaishi katika maisha ya mahangaiko, kila unachogusa akitembei. Utakabidhiwa mtaji utakata, utakabidhiwa kazi haitakuwa na matunda, unachogusa akitembei. Inawezekana wazazi wako walienda kwa mganga, wewe ukiwa mdogo au ukiwa tumboni, wakakukabidhi kwa miungu bila wao kujua. Kwa hiyo wakakuondoa kwenye nafasi yako, kwa hiyo ukaanza kuishi kwa mahangaiko. Yeremia 22:30 Biblia anasema hivi: Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Sasa ikishatamkwa na hujui namna gani ya kushughulikia, umezama. Imekwisha andikwa. Kwa hiyo mtu wa namna hii anaweza kwenda shule, lakini hata kula matunda ya shule. Anaweza kuwa akafungua na kampuni na biashara, lakini hata kula matunda hiyo biashara au hiyo kazi, hatafanikiwa. Kwa hiyo ukishaona huko kwenye mazingira namna hii, angalia nafasi yako ilipotelea wapi. Kama ilipotelea wakati unazaliwa au ukiwa tumboni, basi rudi katika tumbo au katika nyakati zile katika ulimwengu wa roho kwa toba. Tumia damu ya Yesu kufuta matamko yote na chochote kilichokubaliwa, kwa sababu damu ya Yesu ndio peke yake ina haki ya kutukomboa na kututoa katika mateso yote. Maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Kwa ukishagundua, usifanye haraka, omba msaada Roho Mtakatifu, fuatilia. Ukigundua ni wapi, shughulikia hapo na Mungu atakusaidia. Eneo la pili au mazingira ya pili ambapo mtu Anaweza kabisa kupoteza nafasi yake. Watu wanaokuzunguka wanaweza kukutoa katika nafasi usipokuwa makini. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Sasa watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa ni wazazi wako, wanaweza kuwa ni ndugu wa kuzaliwa, wanaweza kuwa ni marafiki unaokutana nao, unawezekana magrupu mbalimbali ya watu kwenye biashara, kwenye kazi. Wote hao wanaweza kabisa kukutoa usipokuwa makini. Kwa hiyo Yusufu baada ya kuwashirikisha yale mambo makubwa ambayo yatamtokea kesho kulingana na nafasi ambayo Mungu amemweka, wakaanza kumchukia. Ndugu zake wakazidi kumchukia. Katika ulimwengu wa roho, kilichokuwa kinafanyika ni kutaka Yusufu atoke katika nafasi. Yusufu akitoka katika nafasi, maisha yake na maisha ya ndugu zake yanakuwa ni maisha ya mahangaiko na kilio, kwa sababu ile nafasi ya Yusufu ilibeba urithi wa ndugu zake. Kwa hiyo vita kubwa iliyokuwa juu ya watu wanamzunguka Yusufu ni kwamba Mungu asipewe heshima katika ile familia, Mungu asitukuzwe kupitia Yusufu. Kwa Yusufu, pamoja na mambo magumu aliyopita, alipigwa vita sana Yusufu, lakini kilichokuwa anapigwa vita ni ile nafasi, Yusufu atoke. Yusufu akutoka. Na kwa sababu Yusufu alitambua nafasi yake, ile nafasi ilimtia nguvu, ile nafasi ilimfariji, ile nafasi ilimfanya aone ile kesho ya maisha yake. Kwa hiyo pamoja na vurugu zote, Yusufu alifika mahali pa kustarehe. Yusufu aliona matunda ya kazi yake. Yusufu aliona matunda ya kinywa chake. Yusufu aliona matunda ya macho yake. Yusufu akafanyika baraka kwa taifa la Israeli kwa sababu akutoka kwenye nafasi. Na wewe kwenye maisha yako, kama umeshatoka, rudi kwenye nafasi ili uwe baraka kwenye maisha yako, uwe baraka kwenye familia yako, uwe baraka kwa watu wanaokuzunguka. Ndio kusudi la Mungu la kukuumba wewe. Usikubali, rudi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuandalia na utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kama umegundua ni watu ndio wamekutoa, basi rudi, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, watu walionizunguka sikuwa mwaminifu, nikapoteza nafasi. Wako mabinti wakiwa shuleni walipoteza nafasi zao. Wako vijana wa kiume walivyokuwa shuleni walipoteza nafasi zao, walipoteza. Lakini nafasi ya kurudi ipo. Rudi, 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 rudi. Utamwona Mungu akikurejeshea vilivyoibiwa, akikurejeshea tena afya yako, akikurejeshea tena nguvu zako, mwili wako, afya yako, Mungu atakurejeshea. Kwa hiyo kumbuka ulipoanguka ukatubu, maana ndivyo Biblia inavyosema katika Ufunuo. Mungu akusaidie, rudi katika nafasi yako. Kama ulikuwa ni mwimbaji, imba, rudi tena. Kama ilikuwa ni ndoa, nafasi ya ndoa lazima irudi. Wapi ulipoteza nafasi yako? Rudi katika nafasi na utamwona Mungu na kumfurahia sana. Eneo la tatu ambalo unatakiwa makini sana ni tamaa. Tamaa.
Tamaa zimewafanya watu wengi wapoteze nafasi katika maisha. Tamaa. Usipojiona kama Mungu anavyokuona, au usipokubali namna Mungu alivyokuumba na kuifurahia, utapoteza nafasi yako. Utapoteza nafasi yako. Tamaa ya umaarufu, tamaa ya kuwa kama mtu fulani katika maisha inatokana na kutokuona vile Mungu anavyokuona, kutojua wewe ni wa kipekee na umebeba urisi wa watu ni sababu kubwa sana ya kuwa na tamaa. Ukishajiona vile Mungu anavyokuona, ukifanikiwa kuona umebeba urisi wa watu wengi, sio rahisi kupoteza nafasi. Sio rahisi. Sio rahisi. Kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Kwa hiyo Mungu anachosema na kanisa lake hapa ni kuwa nafasi yako wewe ni tajiri. Hauhitaji kitu kingine, ni tajiri. Utajiri wa Mungu una utoshelevu. Umesheheni kila kitu unachohitaji katika maisha yako na safari yako. Wewe utajiri. Wewe utajiri. Ndio nafasi yako. Kwa hiyo mashutumu na matukano ni namna ya kukutoa wewe utoke kwenye hiyo nafasi ili adui apate kukuchinja vizuri. Kwa hiyo siku zote usibabaike na mashutumu, usibabaike na kelele. Wewe utajiri. Nafasi yako ni muhimu sana. Unapoketi katika nafasi, wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Ukishaona vile Mungu anavyokuona, hekima ya Mungu inakuwa juu yako, kukufundisha namna ya kumjibu kila mtu, kukufundisha namna ya kufanya kazi kwa faida, kukufundisha mahali pa kuwekeza, kukufundisha namna ya kutengeneza network, na utafanikiwa sana. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.